Na najisikia faraja kuona timu yangu, ndugu zangu wakiwepo nyumbani. Kiukweli ni kitu kikubwa sana.
Wakati unasikia Yanga inakuja Rwanda, kipi hasa kilikuja akilini?
Cha kwanza nilifurahi kwa sababu nilijua mtanikuta. Kwa sababu last time wakati Yanga inakuja nilikuwa sipo, nilikuwa Libya. Kiukweli sikupenda. Moyo wangu haukupenda, lakini mimi mwenyewe nilikuwa kazini nikasema basi ndio hivyo, lakini nilihamasisha Wanyarwanda, ndugu, marafiki waweze kuwa support, waweze kuwa na nyinyi. Lakini leo hii sasa nipo nyumbani.
Haruna, Yanga imekuwa moyoni mwako kiasi kwamba hata haupo, lakini unawaambia Wanyarwanda kuhusu Young Africans. Kipi kimeiweka Yanga kwenye moyo wako namna hii?
Yanga mimi siichukulie kama timu pekee, yani naichukulia kama familia. Ni timu ambaye kwenye karia yangu naweza kusema nilifurahi kucheza kwao. Nilifurahi kuishi nao. Yaani vitu vyote ambavyo nimefanya Yanga au Yanga imenifanyia vyote mimi nilivifurahia. Ndio maana yani ni timu ambaye ipo kwenye damu yangu.
Leo umepata nafasi ya kutrain na kikosi hiki cha Yanga. Bila shaka ni heshima ambayo uongozi wa Young Africans na technical bench imekupa. Umeipokea vipi hii?
Kwanza naweza kusema kitu cha kwanza ni kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na watu wote walikuwepo nyuma yangu. Kuona nakuja kutrain kwenye Yanga na mimi sipo Yanga, niko nyumbani na naamini ni kitu kikubwa sana kwangu na ni kitu, yani, ni kitu ambacho kimeonyesha ushirikiano, mapenzi ambaye niko nayo na Yanga. So nashukuru na siwezi kupata yani gisi ya kuwashukuru, yani siwezi kupata gisi ya kuelezea, lakini niseme alhamdulillah kwa heshima ambayo nimepewa.
Niyonzima, umekionaje kikosi hiki cha Yanga chenye wachezaji hawa, kikosi kipya cha Yanga?
Wachezaji ni wazuri, isipokuwa unajua huwezi kuwaona wachezaji kwa siku moja. Lakini naamini Yanga ni timu kubwa na inasajili wachezaji wazuri. Kikubwa tu ngoja tuone kesho itakuwaje.
Tu share na sisi at least dakika moja mazungumzo yako na Pacome. Uliwasalimia wachezaji wote, lakini ulipofika kwa Pacome ni kama ulikaa kidogo kwa muda. Mliongea nini?
Nilimwambia kwamba napenda anavyocheza, lakini pia angefurahi zaidi nikiwepo, unajua eh? So tumeongea kwa Kifaransa kidogo na nini, lakini unajua vitu vizuri vinaonekana vyenyewe. So tumechonga chonga kidogo.
Wananchi wamekutazama kwenye mitandao ya kijamii, wamefurahi uwepo wako kwenye kikosi chao. Kipi unacho cha kuzungumza na wananchi kule nyumbani Tanzania?
Kwanza na wasabahi na niwaambie tu kwamba nipo na timu, lakini pia bado nawapenda na mapenzi hayo walionionyesha bado niko nayo na nayaheshimu.